Nina moyo wa mawingu, nina moyo wa 25 na nina jioni za Amplifier.
No.
Millard Ayo hapa, Frida Amani pale, Vido Vidonga yuko hapa pia kwa ajili ya page number 1.
Ndio.
Usiondoke, usinyanyuke, usingatuke.
Mm.
Yeah.
Oh yeah, oh yeah. Oh yeah.
Yeah. Vidonga, vitu vinaenda.
Aha. Vitu vinaenda bana.
Hela ipo.
Maokoto ongo.
Hapo ulipocheka kwanza
Tajiri anakuuliza hela ipo.
Unaona mambo yake. Sema cheko lako kidogo alikuwa baya.
kuliko ile nani.
Eh.
Ya Yaha ilikuwa inataka kututoa roho, lakini ya kwako easy.
Eh.
Yaani umecheka, wala umeshapata wewe bana.
Ah.
Yaani unajua mimi nikikumbuka siku yetu tumemuuliza Yaha eti hela ipo, yeye alikuwa anakimbilia tu kuleta habari zake za michezo hapa. Akasema ipo. Sasa yani
Sasa ipo yake ilikuwa ina ipo, yani ilikuwa ina shida kidogo. Lakini wewe umecheka fulani hivi. Tayari ameshafanikiwa huyu kijana.
hapo yani.
Ah, sio kweli, sio kwenye mariski bana.
No, ushafanikiwa bana.
Tuwaogopesha watu bure.
Tunakuadia tu.
Inshallah.
Yeah.
Au sio?
Ushafanikiwa wewe.
Mm.
Yaani ukiona unavaa t-shirt nyeupe na ichafuki bila sababu za msingi, yani you're already successful. Means unapokaa hamna vumbi nyingi, hamna nini.
Usafi, usafi ufiche umaskini.
Hapana.
Shauri.
Naomba irudie tena hiyo. Ukiona mtu anavaa t-shirt nyeupe.
Kikawaida tu na anazunguka nao mjini na sio imechafuka. Ujue tu mazingira aliyoko yanamruhusu kufanya hivyo. Yaani hela means unaingia zako kwenye gari, hujakimbizana na vumbi na nini.
Yeah.
Hata kama ni msafi kiwango gani, t-shirt nyeupe ina tabia ya kuchafuka bila sababu za msingi. So wewe ukiona you're that still clean, umetoka hapo umeingia ofisini, yani classic 101.
Kabisa.
That's video.
Kwa hiyo kwa
Mabibi na
Alhamdulillah.
kifupi tukikuona na t-shirt nyeupe safi, yani tunajua kabisa unakaa Mbezi Beach,
mabwana.
Ah.
Mimi unajua, mimi si unaona?
Masaki.
Mimi yani you can tell.
Mm.
Na mimi nimefanikiwa long time kitambo, mimi sijaikuwa na njaa.
Kwa umefanya upi hapo umefanikiwa, si ndio? Nakubali. Basi sawa.
No.
Page 1.
Oh yeah.
Wakati mmeanza mliongelea issues za bata nini, holidays ndio watu kusafiri. Na kipindi cha holiday watu wengi wamekuwa wakitoka sana kuenjoy, kufurahia maisha, wengine wanakunywa kupitiliza. Sasa kuna moja story ambayo imepop sana kule nchini Uganda ya Jose Chameleone, na alionekana ameugua, amelazwa, na taarifa zikawa zinasema hali yake ya kiafya sio nzuri.
Yeah.
Yeah.
Mtoto wake aliibuka mitandaoni na kusema ya kwamba anasikitika kumwona babake anaumwa na yuko kwenye hali ambayo endapo hatobadilika basi ndani ya miaka miwili ijayo anaweza kafariki dunia.
Mhm.
Yaani ndani ya miaka miwili ijayo tutasema rest in peace Jose Chameleone. Sasa hiyo wakati mtoto wake anaiongea akaainisha kwamba moja ya changamoto kubwa ambayo babake alikuwa nayo ni tatizo la kiafya kwenye upande wa kongosho. Yaani kongosho lake lilipata shida na ni kwa sababu ya unywaji wa pombe sana.
Mm.
Sasa tumempata dokta, tuko na daktari ambaye yeye atatuambia kuhusiana na hili swala la kongosho, especially kipindi hiki cha sikukuu ambacho wengi wanaamini ya kwamba anaweza akanywa kuanzia asubuhi
Mpaka jioni yake asubuhi.
mpaka kesho yake. So tunaye dokta ambaye atatuambia kuhusiana na hilo swala limekaaje, yani issues za matatizo ya kongosho na ulevi vinahusiana vipi na athari ambazo zinaweza zikatokana baada ya kuwa mtu amepata hayo changamoto. Kweli anaweza asimalize miaka miwili kwenye kuishi ama vipi?
Kwanza kabisa, yani kuna uhusiano mkubwa sana kati ya shida ya kongosho na pombe. Uhusiano mkubwa sana kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinasababisha shida ya kongosho au matatizo ya kongosho pombe.
Okay.
Sasa kuna aina kadhaa za ugonjwa huu na pia na kuna namna jinsi gani ambavyo pombe inaweza ikaathiri kongosho. Labda nitaelezea na dalili zake pamoja na hatari ya matumizi ya pombe kwenye kongosho. Kwanza, kuna hii aina ya kongosho, kuna ugonjwa wa ghafla wa kongosho ambao tunaita ni acute pancreatitis, ambao ni ya dharura, ambayo Kongosho inaweza ikavimba ghafla, lakini vile vile kuna chronic pancreatitis, ambapo hii ni tatizo la kongosho lakini huwa linatokea kwa muda kidogo, hasa linawapata wale watu ambao wenye matumizi ya pombe kwa muda mrefu, ambapo huwa inaweza ikasababisha makovu ambao unasema fibrosis kwenye kongosho, kusababisha kongosho kupoteza uwezo wake wa kuzalisha baadhi ya vichocheo kwenye mwili kama vile enzyme, ambapo au na insulin pia. Unaweza ukashangaa una shida ya kongosho na baadaye unapata shida ya sukari kwa sababu insulin inatokea kwenye kongosho. Kwa hiyo mgonjwa anaweza akawa anapata changamoto ya maumivu ya mara kwa mara na kukosa hamu ya kula, lakini pia shida ya kisukari kama nilivyoweza. Sasa ni jinsi gani ambavyo pombe inaweza ikaathiri kongosho? Namba moja, uzalishaji wa enzyme kupita kiasi, kwa sababu pombe inaweza ikachochea enzyme nyingi kuweza za kumeng'enya chakula kuzalishwa na kupelekea kuharibu tishu za kongosho, kwa sababu zinapokuwa zinazalishwa ni nyingi, nyingine zinaenda kutumika na nyingine zinaenda kuharibu, inaenda kuiharibu yenyewe kongosho. Lakini vile vile kuna yale madhara pia ya moja kwa moja ambapo kusababisha mkusanyiko wa mawe kwenye ule mfuko wa nyongo, pia inaweza ikasababisha pombe, kwa sababu pombe inaenda kuathiri kongosho, kongosho inaenda kuathiri hiyo shida. Sasa dalili zake inaweza kupata maumivu makali sehemu za ubavu, hasa inaweza kawa ubavu wa kulia au wa kushoto, lakini vile vile kichefuchefu, kutapika, kupungua uzito bila sababu, homa, lakini pia kuwa wa njano. Sasa kwa baadaye inaweza ikapelekea ukapata saratani.
Umesikia mpaka hapa kwenye saratani. Huyu ni Dr. Caesar, eh?
Yeah.
So Dr. Caesar amejaribu kuainisha lile tatizo ambalo amelipata Jose Chameleone.
Noma.
Endapo kweli uko unatumia matumizi ya pombe unaweza ukapata hilo tatizo kwa kuelezea hizo dalili na athari. Moja hapa akataja hiyo saratani, na tunafahamu, unajua saratani ikifika mahali ikiwa mbaya zaidi, kansa ndio ile mtu anakuja anasema huyu bana, kwa hii hali yake ilivyofika na kansa hii, kwa miaka hii inaweza ikawa hivi, kwa miaka hii inaweza kuwa vile.
Cancer.
Ina stages zile.
Umeona eh? Na ikabidi nimuulize kwenye upande huo wa saratani sasa, kwa sababu alichokuja kunieleza kuna muda ikileta changamoto na saratani ikaanza, dalili mojawapo inaonekana ni mtu kuwa njano. Alafu ndani anakuwa anasikia tumbo linajaa gesi. Alafu anajiona anakuwa na zile dalili kama za mtu mwenye vidonda vya tumbo. Kwa baadhi yao wanaenda tu madukani wanachukua dawa na meza dawa, anajiona ni gesi tu, nimekunywa sana pombe, gesi, kupa ile kutapika tapika nyongo, na inaenda mbali zaidi, isifanye kazi, ndio ile saratani inakuwa imeshikilia sasa, inakuwa ni tatizo kubwa.
Okay.
So msikilize anazidi kuainisha na hatua za watu inabidi wafanye zipi endapo wanakuwa na matatizo hayo ili isije kuwa kama ya Jose Chameleone.
Tumeshasema changamoto ya pombe kwenye kongosho. Changamoto ya pombe kwenye mfuko wa nyongo, kwa sababu pia pombe waga inasababisha mawe kurundikana kwenye mfuko wa nyongo, na baadaye tunaweza tukapata gallstones. Unaona, na baadaye unaweza ukashangaa mtu mwili wake unaanza kuwa wa njano, pata manjano. Sasa mtaani mtu akishaanza kupata manjano anaanza kumpa miwa. Akishaanza kumpa miwa yule mtu kwa sababu ya manjano na watu wamekariri, mtu manjano hayaishi. Kwa baadaye mpaka kuja kufika hospitali ugonjwa ushakuwa mkubwa. Kwa hiyo manjano hayatibiwi na mua, kwa hiyo watu waende tu hospitali. Lakini vile vile pombe inaathiri ini.
Ndio.
Unaweza ukapata homa ya ini kutokana na unywaji wa pombe pia, ambao tunaita alcohol induced hepatitis.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa, okay, sawa. Wewe unajilinda, unasema kwamba nimechanja, sawa. Lakini ile chanjo ya homa ya ini inakulinda dhidi ya virusi vya homa ya ini, lakini kuna fakta zingine ambazo zinapelekea ukapata shida ya homa ya ini kama pombe, ambapo dalili zake zinakuwa zile zile, kwa njano na mpaka inaweza kapelekea saratani ya ini pia. Sitaki kusema kwamba pombe ni mbaya, hapana, kwa sababu kuna baadhi ya tafiti ambazo zinaonyesha kwamba unywaji wa pombe unaweza ukakulinda kwa baadhi ya magonjwa. Kwa mfano inasema kwamba inaweza ikakusaidia kuepukana na mawe kwenye mfuko wa nyongo, unywaji wa pombe kidogo. Sasa kidogo kiasi gani, inabidi kwenda kwa daktari aweze kukusaidia, lakini kawaida ule unywaji wa kiafya, bia moja si mbaya sana, kwa sababu kuna vitu vinakuwa vinakalkuletiwa. Kwa hiyo sasa nisije nikanukuliwa vibaya, sio kwamba kila eti unywaji wa pombe unaweza kusababisha unywaji wa pombe kupita kiasi.
Okay. Umemsikia vizuri Dr. Caesar, eh?
Yeah.
Ameongea kitu kizuri sana, natamani kama washikaji zangu ambao wanaenda sikukuu watembee nacho mfukoni. Hujakutana na wanao wanakwambia umechoma chanjo ya ini? Wanatamba kabisa, wanajiona kama wenyewe hawezi kupata matatizo hayo. Kwa sababu unajua maini na miongoni mwa vitu wanasema jasho na nini kwenye kuambukiza.
Yeah.
So sawa, unaweza ukawa safe kwa sababu umechoma chanjo. Lakini kama utakuwa unakunywa pombe vibaya, unaweza ukaipata hiyo hiyo pia.
Unaweza ukaipata vile.
Okay.
Umeona eh?
Kwa hiyo kuwaga unao wanao mnakutanaga wanajisifia hivi.
Unakaa kutambia tu.
Hapo Frida amekuchora.
Fika tu wachana nao. Wanasifia hivyo yani umecheza hiyo ni wanajiona wenyewe
Ashapita. Hata ile kuna kipindi kuchukua chanjo ile.
Tushapita. Hello.
Umepiga chanjo ya corona, umepiga ya nini? Unajua zile.
Unyama kabisa.
So kwenye hili ni kutokana na lile ambalo lilimkuta Jose Chameleone pale Uganda na mtoto wake kutangaza kwamba baba yake anaweza survive kwa hiyo miaka miwili kutokana na kupata matatizo hayo ya kongosho na maradhi ambayo amekuwa akiumwa.
Yeah.
Ye wao wanaamini ni pombe kali na nyingi ambayo amekuwa akinywa.
Noma.
Okay.
Nilimwona Chameleone hapa Dar es Salaam, alivyomuona sisemi sana. Hakuwa anaonekana vizuri sana pia.
Ah.
Alikuwa backstage na TID nini, kuna moja ya show alikuja.
Okay.
Yes.
Yani image yake ni kama hii ambayo watu wanamsema nao labda amepungua sana.
Amepungua, of course, amepungua.
Okay.
Yaani ni mtu ambaye unamuona live na nini, lakini unamuona kapungua.
Okay.
Yeah.
Noma.
Sasa tukiachana na hiyo story nyingine ambayo iko kwenye mitandao sasa hivi, kuna video inamuonesha dada yake, ndugu yake, mwimbaji wa nyimbo za Injili, Beatrice Mwaipaja, ambaye ni ndugu wa Martha Mwaipaja.
Hello.
Unajua wewe unaweza ukahisi kwako una matatizo ya kifamilia, ila kuna watu huenda wana matatizo mpaka yanakuja public.
Noma sana.
Sijui kama unanielewa nikisema hivyo, eh? Yaani kuna issue fulani za kifamilia ambazo unaweza kuwa unasema mimi kwetu tuna huku noma noma, yani familia.
Nimeelewa.
Tumegombana tuna mjomba, mtoto wa shangazi, ila kuna watu za kwao ni kubwa mpaka zinakuja public.
Na of course Martha ni public figure, so
Hata dada yake naye anafanya fanya ni mwimbaji pia, dada ndugu yake.
yeah. Yani
No, yule aliyozungumza pale kwenye ile ilikuwa ni graduation ile.
Alikuwa wana graduate, alikuwa anatoa ushuhuda.
Okay, yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wana graduate.
Yeah.
Alikuwa anatoa shuhuda kuhusu nini?
Hajaeleza zaidi, lakini alikuwa anatoa ushuhuda kwenye maisha yake.
Okay.
Na moja ya vitu ndo akagusia vya familia yake.
Mi ningemind sana, niseme tu ukweli.
Okay.
Ningekuwa mimi, yani nimuone ndugu yangu anafanya vile, ni kwa sababu industry tunaifahamu dunia hii ilivyo ya umaarufu na vitu vingi.
Yeah.
Yani hicho kitu kingeniumiza sana.
Kwa ambaye hajasikia, ngoja tumsikilizie alichokizungumza Beatrice kwanza.
Mimi dada yangu mnayemjua Martha Mwaipaja ana uwezo kabisa wa kusaidia watu wengine, lakini sio mama yake. Na ndio mama ambaye ametulea sisi katika hali ambayo alipambana sana tukiwa wadogo. Nini kinatokea? Mamangu akiwekewa mikono tu yanalipuka hayo maroho, yanasema tuko tayari watoto wake. Amezaa watu wakubwa sana. Kila anakokwenda mama akiombewa, amezaa watoto wakubwa sana. Hatuko tayari na mtoto wake tumemfunga hata asimkumbuke. Hata kama dada yangu ataiangalia hii. Dada yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100, lakini mtamuona mama yake leo. Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake. Lakini sio yeye, sio yeye, sio yeye. Dada yangu anaponya watu wengine kwa kuimba kwake, lakini yuko nje kabisa, yuko nje kama mimi nilivyokuwa.
Umemsikia eh?
Yeah.
Dadangu atembelea gari ya milioni 100 lakini hamsaidii mama yake. Nenda kasema Millard kakangu, unasikia anaongea kwenye radio, anaongelea watu wengi lakini nyumbani hatujala. Umeona? Huyo ni mdogo mtu sasa alienda kuongea hivyo. Nikabidi nimtafute mwenyewe Martha Mwaipaja.
Yeah.
Ameisikia hii ya mdogo wake. Ni vitu vina ukweli. Ni kweli asaidii nyumbani mpaka mdogo wake anatoka public kwenda kusema?
Noma.
Kwanza unafuatiliaga nyimbo zangu mimi?
Ndio.
Unajuaga kuna wimbo nimeimba nifundishe kunyamaza.
Ndio.
Lakini mimi niko hivyo. Mimi najua kama nikisema niongee saa haitasaidia watu. Umenielewa? Ila nashukuru sana kwa kunitafuta. Kila wakati ukifika nitarudi kwenu, ila saa hii nyamaza.
Yeah.
Sio wakati wake. Nitakuja niongee. Uwe na amani kabisa. Yaani mimi kisha ahidi kwamba nitakuja kuongea, lakini saa hii nisamee tu. Saa hii nitaongea tu, nitaongea hasira, nitaongea kwamba kwa nini nitaongea, haitasaidia watu. Nahitaji kuongea wakati nataka kusaidia watu. Mungu awabariki sana.
Umemsikia eh?
Mm.
Yeah.
Katumia busara ya kusema hivyo. Nikasema haitoshi.
No.
Beatrice kwani alikuwa anamaanisha nini kusema vile? Huenda kuta tu alikuwa kwenye, unajua tena tunaweza kusema kwa kile mtu alikuwa kwenye hisia nzito, anaumia, labda akajaribu kumtafuta dada yake zaidi ya mara moja, anashindwa kufanya, ikabidi aongee. Alinipa majibu mafupi.
Binafsi mimi nilikuwa ninatoa ushuhuda mahali ambapo Mungu amenitoa, na samahani kidogo, mimi nilikuwa safarini, nimefika hapa Arusha, ndio hao watu wananipokea hapa
Sawa, kwa nikupigie baada ya muda gani?
baada ya lisali moja.
Na baada ya lisali moja sikumfanikiwa kumpata.
Ulimpigia.
Nilipiga simu yake haitoki.
Kwa hiyo yeye alikuwa anatoa ushuhuda wake.
Mimi nimejaribu kuconnect. Yani najaribu na ndio maana nikawa natamani pia of course tungekaa naye. Yani ningekuwa na maswali mengi sana ya kumuuliza.
Aliongea eh?
Kwa jinsi alivyoongea, kwa sababu nilivyoona ile video nimejaribu kuconnect, yani okay, anaonekana amevaa joho. Ni kama mtu amegraduate. Alafu ambao anazungumza nao ni watu ambao wamevaa majoho pia, ni kama wanafunzi wenzake au wanachuo wenzake. So najaribu kuconnect, yani labda story ilianzia wapi? Yani imeanziaje mpaka akafika kumzungumzia dada yake hivyo?
Labda yani nakuelewa kwenye hiyo connect, hata mimi pia nilifikiria hivyo mwanzoni. Labda ni kwamba alikuwa kwenye feeling ya kwamba sasa final na mimi nimefanikiwa, labda nitaweza yani nilitamani kujua target yake haswa ilikuwa nini, kwa sababu ukiwa unasifia kugraduate kwako mpaka ukafikia hatua ya kumtaja dada yako kwenye hiyo conversation ukamwongea hivi, ni jambo zito. Nimewahi kumfuatilia kidogo baada ya hii video kutoka leo. Nikaingia kwenye account yake, amekuwa akimpost dada yake kwa love kubwa sana.
Okay.
Yeah, yani akiwa anamuonesha love, akiwa anamsema kwa jinsi ambavyo amemsaidia kwenye maisha yake, ni kama role model. Kwenye post, baadhi ya post ndio ambayo niliona.
Okay.
So kusikia hivi kidogo imenichanganya.
Yeah. Nadhani hata watu wengi pia itakuwa imewachanganya hapo.
Sana imekuwa gumzo, na sio hivyo.
Yeah.
Kuna mtoto kama sijakosea wa Martha Mwaipaja aliandika naye pia mtandaoni. Kaandika sana kwa sababu naye nilimtafuta kujaribu kuongea akasema hawezi kuongea. Ndio ikabidi nimtafute Martha mwenyewe. Yeye alikuwa anaonyesha kama hawamtaki huyu Bite kwenye familia. Sababu nikinukuu, kuna mmoja alisema, Bite hatukutaki kwenye familia yetu. Ishi maisha yako, kaa mbali na mama yangu, kaa mbali naye. Ulitaka kumwekea mama yangu sumu, ukasema shetani amekupitia. Ulimtelekeza mdogo wangu Kigamboni apotee. Yote unawaza mali. Ni mama gani huyo unayemwongelea? Wewe maana mama yake ana mume wake. Tafuta pesa zako. Akamwambia tafuta pesa zako binti, hakuna urithi wa dada, ni urithi wa baba, hatukutaki. So umeona vitu vilivyo, eh?
Okay.
Kwani ni vizito vya kifamilia ambavyo ni vikubwa.
Vizito. Mungu atusaidie sana jamani.
Natamani kama atapokea simu kwenye time nyingine tena tusikie upande wake kuhusu hizo tuhuma.
Okay, Bite.
Yeah. Yani ina maswali mengi sana.
Sawa sawa.
Hata unajiuliza pengine au walikuwa wana discuss topic labda chuoni kuhusiana na ndugu zao kuwasaidia. I don't know. Yani najaribu labda kuconnect kinamna fulani. Kwa sababu mimi kama Frida Amani ni dada yangu, labda pengine dada yangu ana mapungufu yake ya kifamilia. Nadhani kuna namna ambavyo hata pamoja na kwamba labda anaweza akawa ameniudhi au ametukosea sana au anatukwaza sana, labda ningetamani ningefika kwenye level fulani za kujaribu kutatua hiyo shida, lakini sio kwenda
So kwenda public.
So public.
public.
Yeah.
Yani ni vikao vya familia. Mmeshindikana hapa, mnaenda kwa mjomba mkubwa. Mmeshindikana kwenda kwa mjomba mkubwa, mnatafuta labda mzee wa ukoo ama something like that, au mtu ambaye anasikilizwa zaidi.
Yeah.
Na nikiona imeshindikana, kama basi naachana naye.
Basi unacha. Kama anakusaidia ni moyo wa mtu. Kama hajaona namna ya kumsaidia mama yake ni sawa.
What?
Sababu tupate picha pia asingekuwa amepata hizo mali kwamba msingeishi.
Ingekuwa
Basi tafuteni namna nyingine ya kuishi kuliko kusubiri msaada wake.
alafu ile public noma ile jamani.
Ile public ile, na mpaka kusema sasa Frida Amani amenunua gari la milioni 17.
Yani
Anashindwa kutoa shilingi 100 ya chumvi.
kaka, hebu weka 100 bana, weka 100. Weka 100 hapo hapo. Usiharibu watu na mipango yetu 2024 25. Weka 100 hapo kaka bana. Chechi, badilisha kauli, vunja kauli. Mimi sitaki tena hii show bana. Tabia gani bana? Kwani useme milioni 17? Ala, watu tuna manifest.
Hivi lakini samahani sana.
Please.
Naomba tu niseme samahani.
Change it.
Kwa milioni 17 ni hela ndogo sana. Hivi kuna gari ya milioni 17?
Kwa Frida sipo.
Change, hazipo.
Kuna gari hadi ya milioni 5 bana.
Kwenye hiyo situation kwangu hazipo.
Kwenye yani kwa level yake.
So kwa level hapo utaniua kaka. Hebu balance, hebu sema hivi Frida Amani amenunua kwa mfano gari la milioni 200, 500, yes, please say something like that.
500. Ni kutamka, ni kumnenea mtu mazuri.
Naam, na mimi sitaki najua milioni 17 ni hela kubwa sana.
Samahani sana.
Lakini viwango kupanda. Vya muhimu hivi vitu jamani. Manifestation. Naam.
Bana, kila familia ina matatizo yake. Ndio nilikuwa nataka nimalize na story kwamba kila familia ina matatizo yake na sio madogo.
Kila tatizo la familia yake.
Okay. Lakini namna ya kuhold mambo yenu ya familia, tujitahidi tuwe tuna busara sana kwenye kuongea.
Sana.
Mimi moja ya kitu ambacho naweza hata nikamwacha girlfriend wangu akiwa muongeaji. Hata kama ninakosea kwa namna gani, ukiweza kujua namna ya wapi uongee na wapi uyatulize,
Especially vitu vya kifamilia.
Yeah.
tunaweza kwenda mbali zaidi.
Hii itasaidia sana kweli.
Lakini ukiweza kuwa unaongea kila kitu unaongea, kwanza unaniua hata confidence.
Alafu jamani, kwa watu ambao mnazunguka na watu ambao wamepata nafasi za kuwa maarufu, wana vitu vingi, yani wanasema wana mengi sana.
Sana.
Usiwe sehemu ya kuongeza kama familia ya kusemwa kwao.
Kuyaonge kabisa.
Ni muhimu sana. Pia kila kitu kina ngazi yake. Nadhani hata tulisema juzi hapa kwamba, lakini tulikuwa tunazungumzia relationship kwamba mambo mnagombana ndani unaenda kuyatolewa nje.
Naenda kuyatoa nje.
Lakini hiyo pia ina apply kwenye vitu vingi. Ni sawa sana ofisini kwako, labda hauelewani na mfanyakazi mwenzako. Pengine katika kusolve hiyo issue unaweza ukatafuta mkuu wa idara mkamaliza pale. Bana, hii issue yetu inatusumbua hivi na hivi na hivi. Mkuu wa idara akishindwa, mnaenda kwa bosi wa juu yake. Yaani ngazi kwa ngazi.
Kwa kazi.
Akishindwa bosi huyu, sasa mnaenda kwa bosi huyu. Umeona eh? Lakini sio kuanza kwenda kumposti, mnamuona huyu? Huyu yani achana naye ofisini mizenguo nini na nini.
Nyeusho.
Umeshampeleka public na nini. Na I understand kuna watu wengine inaweza kawa wanaumizwa na ndugu zao. Lakini inabidi pia uangalie unasema nini na wapi.
Kabisa. Na kuna vitu vingine hata haina haja kwa sababu havihitaji suluhu.
So samahani, hivi mama mzazi wa Beatrice ni mama mzazi wa Martha?
Ndio nilikuwa namuuliza hilo bit Martha, nitamani nifahamu wameshare mama na baba ama wameshare baba peke yake.
Yeah. Okay.
Yes.
Hilo swali kubwa sana. Of course tutaomba tuongee naye Beatrice.
Sawa.
Inawezekana nia yake ilikuwa ni nzuri tu, na kwa sababu ya hii video yake imekuwa na fupi, watu watahitaji kuelewa zaidi. So itafurahi tukiwa naye.
Naahidi hilo.
Yeah.
Nitajitahidi nampata tena.
Sawa.
Sawa.
Hii ni official countdown ya Amplifier page number 1.
Oh yeah.